Bwana asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Siku nyingine tena tunakuletea neno la tafakari ambapo tunajifunza somo la kuifahamu majira, na tuko katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3. Leo tunaanza kuanzia mstari ule wa 4. Karibu. Nitaanza mstari wa 4, anasema: wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapenda wanasa kuliko kumpenda Mungu. Katika kipindi kilichopita tuliangalia kuhusu usaliti na tukaona jinsi gani ambavyo usaliti ulivyo ni mbaya. Leo tunakwenda kuangalia kwenye upande wa ukaidi. Ukaidi ni kukataa, kutokutaka, kutokupenda. Ndio maana ya ukaidi. Ukaidi umesimama ndani ya kiburi, kwamba mtu anayekuwa mkaidi anakuwa ni mtu mwenye kiburi, asiyetaka kusikia, asiyetaka kuelewa, asiyetaka makubaliano. Ni mtu ambaye ana ya kwake, amebeba ya kwake. Kwa hiyo tunaona kwamba Paulo akisema kwamba siku za mwisho kutakuwa na wengine ambao watakuwa ni wakaidi, na hilo jambo tumeliona, ukaidi katika maeneo mengi. Leo hii watu wamekuwa wakaidi kwa Mungu wao, muumba wao. Watu wamekuwa wakaidi kwa mabosi wao wa kazi. Watu ni wakaidi kwa viongozi wao. Watu ni wakaidi kwa watumishi wa Mungu wao, amini wachungaji wao. Watu ni wakaidi kwa walimu wao. Watu wamekuwa ni wakaidi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo ukaidi ni mbaya. Ukaidi ni mtu ambaye, ama mtu mkaidi ni yule ambaye anayejua kufanya jambo hili ndio sahihi ama ni jema ama ndio natakiwa kulifanya alafu asilifanye. Huo ni ukaidi. Na tukija kwenye upande wa watoto tunajua kabisa kwamba ni namna gani wanavyotakiwa kuwa na heshima na adabu mbele za wazazi wao, lakini tunaona wengine wanakuwa ni wakaidi, na tumeona wengine wanatukana mpaka wazazi wao, wanawakosea heshima, na wengine ni kwamba hata wanapotakiwa kufanya kitu wanakataa. Wengine ni kwamba anajua kabisa kwamba mzazi wake ni mzee, mzazi wake anahitaji msaada wake, lakini hamsaidii, hamwangalii, hampi hata faraja. Ni ukaidi. Yaani unajua kutenda mema lakini hutendi. Biblia imesema ni dhambi. Maanake ni ukaidi. Sasa tukiona tunaona kwamba ukaidi ni dhambi. Kwa hiyo mtu unapokaidi kufanya jambo, umetenda dhambi mbele za Mungu. Na tukiangalia pia kwenye upande wa wazazi, kama tunavyosema, Biblia yenyewe imesema kwenye amri ya 4, waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Kwa hiyo unapokuwa mkaidi, ina maana umeacha kumheshimu. Na unapoacha kumheshimu mzazi, ina maana maisha yako unayapunguza, miaka yako unayapunguza, na hutapata heri duniani. Maana yake ni kitu gani? Utatembea kwenye laana. Kwa hiyo unaona ukaidi unaenda katika mapana fulani, unakuingiza kwenye laana bila wewe kujua. Unajua sio lazima mzazi atamke kwamba nakulaani. Mzazi anaweza akanyamaza kimya akakutazama, lakini ametamka mengi ndani yake. Unapomuumiza mzazi wako wakati anakutaka ufanye kitu alafu kisha usifanye, anazungumza vitu vingi ndani ya moyo wake. Na kumbuka, wazazi tumepewa ndio miungu yetu hapa duniani. Mungu ametupatia sisi kama wazazi, yani wazazi wetu ndio Mungu wetu, na sisi kama wazazi ndio Mungu wa watoto wetu hapa duniani. Kwamba ndio maana tunawajibika pia kwa ajili ya watoto wetu. Sasa wakati mama ama baba amebeba jukumu la kumsimamisha mtoto, alafu mtoto anakuja kuwa mkaidi, kinamuumiza mzazi. Anaweza asiseme akanyamaza kwa sababu labda umri wako umekwenda, umekuwa yani na wewe ni mtu mzima sasa, akakunyamazia, lakini moyoni mwake anabaki akilalamika, na inakuwa sio vizuri kwako. Ndio ile kwamba unapunguza miaka yako, hautakuwa na miaka mingi duniani, na kama utakuwa nayo itakuwa sio ya heri, kwa maana utaishi miaka mingi lakini yenye mateso. Unaona, sasa inakuwa sio vizuri. Tukirudi pia kwenye upande mwingine wa kuwa mkaidi kwenye kiongozi wako ama mwajiri wako, mkuu wako wa kazi, unaona kabisa kwamba wewe ulitoka kwenu kwenda kutafuta kazi na umepewa kazi ya kufanya, alafu unafika pale unakataa kufanya kile unachotakiwa kufanya. Sasa uone kama hauna akili nzuri, huo ni ukaidi. Na kama ni ukaidi, tambua kabisa kama wewe unafanya hayo, unatenda dhambi mbele za Mungu. Maana Biblia bado inasema vile vile, ajuaye kutenda mema na asitende ni dhambi.
Sasa kutenda mema ni nini? Kutenda mema ni ule wajibu wako unaotakiwa wewe kuutenda. Kwamba wewe umeajiriwa na unajua kwamba natakiwa kufanya hiki na hiki na hiki. Alafu unaacha tu ufanye. Ama unafanya kwa uzembe, unafanya kwa ulegevu, unafanya kwa hivyo kwa ukaidi. Ni dhambi mbele za Mungu. Unaweza ukafikiri kwamba wewe unajua sana, lakini ni kwamba unajipalia mkaa juu ya kichwa chako. Kwa hiyo kama wewe ni mtu uliyeajiriwa, kama wewe ni mtu unayefanya kazi, kama wewe ni mtu uko chini ya uongozi wowote ule, hakikisha kwamba unaheshimu ule uongozi ulio juu. Biblia imesema kabisa tuheshimu mamlaka iliyo juu yetu, kwamba uheshimu. Kutokuheshimu ni kuwa mkaidi, kwa maana kwamba umekosa heshima, na Mungu anakutaka uheshimu. Kwa hiyo kwa maana ya kuacha ukaidi. Kwa hiyo unapokuwa chini ya mamlaka yoyote, hakikisha kwamba hauwi mkaidi. Kinyume cha ukaidi ni unyenyekevu. Kwa hiyo unapaswa uwe mnyenyekevu, Uwe mnyenyekevu ili uweze kupokea hata na thawabu. Unajua kuna watu wanakosa vitu vingi sana. Mimi nimeona kuna watu ambao wamefanya kazi za ndani, za nyumbani. Amefanya kazi kwa mtu lakini akawa very loyal, akawa mnyenyekevu kwake yule. Na siku anapoondoka unakuta yule mtu anamwaga vizuri. Wengine wamejengewa. Mimi nimeona baba mmoja alikuwa ni driver. Alimwendesha yule kiongozi kwa muda fulani, sana hata sio miaka mingi, lakini kwa muda fulani, lakini kwa jinsi alivyokuwa loyal, yule mwajiri wake alienda akatafuta kiwanja, akamjengea nyumba ya rooms juu 2 3, yani bedroom 2 na sebule na nini, alafu akaja akamkabidhi funguo za nyumba. Yule ilikuwa kama shock, karibu azimie. Kwa nini? Aliona yule baba hakuwa mkaidi kwa jambo lolote. Alikuwa mtii, hata usiku wa manane akiamshwa kwamba anatakiwa kwenda safari, anaamka anaenda, hanunguniki, alionyesha, lakini akapata ile thawabu. Kwa hiyo kuwa mkaidi kuna kuletea laana na kuwa mnyenyekevu kuna kuletea thawabu. Kwa hiyo kama una kiongozi wako yeyote juu yake, hebu jitahidi uweze kuwa mnyenyekevu mbele zake ili uweze kuona Mungu anakutendea nini kwa kupitia yeye, kwa sababu ataikumbuka fadhila. Na pia kama uko chini ya mtumishi wa Mungu awaye yoyote, kwamba wewe uko chini ya mchungaji, kwa sababu hakuna mtu aliye hewani, labda pagani, hata mpagani ana mchungaji wake wa dini yao ya upagani, huko anakokwenda kufanya ibada zao, wana viongozi wao. Kwa hiyo hakuna mtu asiyekuwa chini ya uongozi wa baba wa kiroho. Sasa wewe ni uko chini ya uongozi sijui wa mchungaji, sijui ni wa nani, padri, sijui wa nani, lakini hakikisha kwamba uko chini ya mchungaji wako, uwe loyal kwake, usiwe mkaidi. Lakini leo tunaona jinsi watu walivyo wakaidi. Yaani watu ni wakaidi mpaka wanaogopesha. Yaani unaona kabisa mtu anafanya ukaidi kwa baba yake wa kiroho na madharau anamuonyesha. Sasa kitu tunashindwa kuelewa ni kwamba huwezi, kama unamfanyia hivyo baba yako wa kiroho, ina maana hata baba yako mzazi unamfanyia hivyo. Huwezi kumheshimu kwa sababu heshima ile ile unayeheshimu baba yako mzazi wa mwilini ndio heshima unatakiwa umheshimu baba yako wa kiroho. Sasa unapokuwa mkaidi kwake, sababu mara nyingi watu wanaambiwa, unapoambiwa fanya hivi ufanye. Jamani tukutane kwa ajili ya kitu fulani, huji. Wewe unajiamulia, yani unaona yale maamuzi yako ndio sahihi. Wewe ni mkaidi. Hata kama usemi, hata kama unaondoka tu kimya kimya, lakini ni ukaidi, ni roho. Kwa sababu tukizungumza habari ya ukaidi ni roho kamili inatenda kazi ndani ya mtu. Kwa hiyo wewe mtu ambaye huendani pamoja na kiongozi wako wa kiroho, wewe ni mkaidi, umebeba ile roho ndani yako. Kwa sababu unapojitiisha chini ya mamlaka iwayo yoyote, ina maana msemaji wako ndio yule uliyejitiisha kwake. Hauwezi kujitiisha chini ya baba wa kiroho, kwa maana chini ya mchungaji, alafu wewe ukataka tena ufanye unavyotaka wewe na sivyo anavyoagiza. Labda kama anaagiza vibaya, maana kama anakupeleka kwenye dhambi, kama ni haki na ni halali kukataa. Lakini kama ni masuala yanayohusiana na mambo ya Mungu na kazi ya Mungu na jinsi ya wewe kufanya ama kazi za pale zinavyotakiwa, alafu unakuwa mkaidi, kwa kweli unatembea na laana. Hiyo sio nzuri na ni laana mbaya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama una tabia kama hiyo, hebu acha, uwe loyal, uwe mnyenyekevu kwa kiongozi wako wa kiroho ili uweze kupokea baraka. Kwa sababu lile neno, ile amri ya 4 aliyoisema Bwana ya kwamba waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Una wazazi wa kiroho wa mama, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mzazi, ninasimama kwenye ile nafasi ya amri ya 4 kama mama, kama mzazi. Kwa hiyo sio mtu ukafikiria kwamba kwa sababu mchungaji mwanamke kwa hiyo ni hapana. Amebeba, yani aliye ndani yake ni mwanamume, ni Yesu. Kwa hiyo amebeba utu wa kiungu ndani yake ambao kwa utu ule wa kiungu ndio unakutaka wewe ujitiishe chini yake. Hasa ukisema kwamba kwa sababu ni mwanamke kwa hiyo huwezi, hilo ni kosa. Kwa hiyo kama watoto wa kiroho wa baba fulani ama mama fulani, hakikisha unajitiisha chini yake kwa unyenyekevu na kwa adabu zote, ili yeye ndio amebeba dhamana yako. Dhamana yako mbele za Mungu, anapokuongoza katika njia za haki na njia za kweli. Kwa sababu unapokaidi na kukataa, mwisho anaacha. Kwa hiyo anafika mahali anabaki anakutazama. Sasa usikubali kiongozi wako wa kiroho akakuchoka, akanyamaza, asikusemesha, kwa sababu aliye mzazi mwema unayejua kabisa kwamba mnaenda vizuri ni yule ambaye utasikia anakukaripia, utamsikia anakuonya, kwa sababu anakutengeneza. Lakini ikifika mahali amekuonya kwa sababu ya ukaidi wako, amekukaripia na hutaki kusikia, amekuchoka. Sasa hapo uko tayari, mwavuli wako pale juu umetoboka. Kwa hiyo shetani anaweza kaingiza kitu chochote. Na wengine wamekuwa pia ni wakaidi kwa Mungu. Sasa kuwa mkaidi kwa Mungu ni kosa. Na tunaona watu, unajua kabisa kwamba umeokoka na unajua dhambi ni mbaya, unakuwa mkaidi wewe unaifanya. Unaishi kinyume na mapenzi ya Mungu, ni makosa. Mwavuli wako wa juu umetoboka. Na shetani ndio maana anapata nafasi ya kuwatesa watu wale ambao ni wakaidi. Wakaidi wa kutokutaka kusikia, wa kutokutaka kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Neno limesema fanya hiki, basi we tii na ufanye. Neno limesema usifanye hivi, tii na usifanye. Mtumishi wa Mungu amesema na wewe kwa neno kwamba hili ni sawa na hili litendeke, basi tii na utende. Usiwe na mawazo yako wewe unayoyajua wewe kwa akili zako pungufu, utajikuta unatembea mahali pasipofaa. Kwa hiyo ukaidi ni mbaya, na ukaidi umebeba laana, kwa sababu ukaidi ni kiburi na ni ile roho iliyomwangusha shetani na kumtoa katika nafasi yake. Na ukaidi unaangusha watu wengi na kuwatoa kwenye nafasi zao bila wao kujua, wakiendelea kutembea kwa jina la wokovu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.